Sheria za reli iko hivyo, lakini mtu ni kweli anaweza kashangaa kwamba inawezekanaje tendo imemgonga na yeye labda kapoteza maisha au kajeruhiwa, lakini sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko wazi. Mtu anapogongwa na treni hautasikia kwamba ni kosa la mtu kugongwa na treni, basi utasikia kwamba amegonga nini treni. Lengo kubwa ni nini? Ni kwamba yule mtu anahatarisha maisha ya wengi. Mfano, mtu kukitokea ajali ya treni, kuna 100% au asilimia kadhaa kwamba treni ikikutana na disturbance ndani ya ile reli ina uwezo wa kusheki na kuanguka. Ina maana inaweza kupoteza maisha ya watu wengi kuliko mtu mmoja. Kwa hiyo ndio maana unasikia mtu kagonga treni, kagonga treni, mtu anashangaa inawezekanaje? Inawezekana kutokana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tutoe wito kwa japokuwa hatujafika kwa hawa watu wa serikali za mitaa, wenye viti, watendaji wanaoishi hususan kwenye kando kando za treni. Unakuta watu wanaoishi maeneo yale wanawasapoti wale wanaohujumu miundombinu ya treni, wanawasapoti wale wanaoiba mafuta au vifaa vya treni. Kwa hiyo tutoe wito kupitia kipindi hiki tunakoelekea kwenye siku ya wanawake duniani kwamba watupe sapoti kubwa, waungane na jeshi la polisi hususan kikosi cha reli kuhakikisha wanawafichua wale wote wanaofanya hivyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Sababu wengi wanapenda maendeleo, na tunavyosema kwamba taarifa fichi ni kwamba tuna watu wanaitwa mainforma. Watu wanatoa taarifa za kihalifu sehemu husika ile ambapo uhalifu umetufanyika. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wanapenda maendeleo ya nchi yao. Hasa hao wakiona kitu ambacho kinaendana na zoezi zima la chuma cha reli, maanake vingi vinajulikana. Kwa mfano ile reli kama reli yenyewe kipande kile, kuna wengi ambao wanatumia kama kukunjia mageti na kadha wa kadha. Kwa hiyo wanatoa taarifa moja kwa moja za polisi au kwa mtu ambaye anamfahamu juu ya uhalifu kama huu. Sasa sisi tunachukua jukumu, tuna jukumu letu sisi kwenda eneo la tukio na kukamata mhalifu huyo na kutoa elimu pia zaidi juu ya matumizi halisi ya chuma cha reli na matumizi ya reli.